Tukisonga mbele mtazamaji, tuelekee mahakamani ambapo tume ya kuajiri wahudumu wa idara ya mahakama inaitaka mahakama kuu kufutilia mbali maagizo yanayolenga kusitisha kikao cha kusikiza kesi ya naibu jaji mkuu Philomena Mwilu mbele ya tume hiyo. Tume hiyo imesema kuwa iwapo maagizo hayo yatasimamishwa, yataathiri kesi nne zilizo mbele yake za kutaka kumwondoa Mwilu afisini. Mkurugenzi wa idara ya upelelezi wa masuala ya jinai na mkurugenzi wa mashtaka ya umma waliomba kushirikishwa katika kesi hiyo ambayo inatarajiwa kuamuliwa tarehe 7 mwezi ujao. Sarafina Robi anatupasha zaidi.
Naibu Jaji Mkuu Philomena Mbete Mwilu sasa anakabiliwa na changamoto mpya baada ya tume ya kuajiri wahudumu wa idara ya mahakama JSC kufika katika mahakama kuu kusimamisha maagizo ya kutaka kusimamisha kikao cha kusikizwa kwa kesi yake mbele ya tume hiyo. Hapo awali Mwilu alipata maagizo ya kusimamisha kamati ya tume ya kuajiri wahudumu wa idara ya mahakama kuendelea kusikiza kesi iliyowasilishwa na mkurugenzi wa mashtaka ya umma na mkurugenzi wa idara ya upelelezi ya masuala ya jinai ya kutaka kumwondoa afisini kwa madai ya kudhihirisha mienendo isiyofaa. Kwa mujibu wa tume hiyo, maagizo hayo yataathiri vibaya jukumu lake la kikatiba na huenda yakaathiri kesi nne zilizo mbele yake zinazolenga kumwondoa Mwilu afisini. Tume hiyo pia imepinga ombi la Mwilu la kutaka kuondolewa kwa Paul Kihara Kariuki na Macharia Njeru katika kesi hiyo. Walipo Weldon Korir, mkurugenzi wa idara ya upelelezi wa masuala ya jinai na mkurugenzi wa mashtaka ya umma waliomba kujumuishwa katika kesi hiyo. Kesi hiyo itaamuliwa tarehe 7 mwezi ujao wa Oktoba. Wakati huo huo, washukiwa wane William Misheka Makonge, Clesencia Onsake Mong'are, Julius Ngala Atilo na Beatrice Auma Ojwang wanakabiliwa na mashtaka ya kuwaiba watoto. Kwenye taarifa ya kiapo kutoka kwa afisa wa uchunguzi, polisi wanasemekana kuwaokoa watoto wanane kutoka kwa washukiwa hao. Washukiwa wanaaminika kuwa sehemu ya genge kubwa linalohusika na wizi wa watoto.